Kadhaa zilizopita Wema Sepetu alionekana kuwa kwenye bifu zito sana na mrembo na mwana mitindo Hamisa Mobetto, na hili bifu lao lilichangiwa na mmoja kufikisha followers milioni 10 kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu akaongea maneno akidai kwamba yeye ameshindana mara moja tu mwaka 2006 na alikuwa akigombea taji la Miss Tanzania, na from there onward hajawahi kushindana, hivyo hataki vile watu wanavyomshindanisha na watu. So akasema hata ikitokea mwingine akampita followers, watu wasimshindanishe. Na of course Wema aliongea hayo kwa sababu kwa muda mrefu watu wamekuwa wakimkompea na Hamisa Mobetto, huku wakidai Hamisa amekuja baadaye sana kwenye industry, lakini amemzidi vitu vingi Wema Sepetu, kuanzia exposure, madili ambayo anayapiga, maisha na vitu kama hizo, huku Wema akitajwa kufulia na kuto kutumia vizuri ulimbwende wake. Of course amekuwa akiumia na ilibidi afunguke hivyo, lakini pia tukamwona Hamisa Mobetto akijibu mashambulizi, watu wakasema tayari kuna bifu zito ambalo linaendelea baina ya hawa wawili. Lakini siku ya jana Wema Sepetu alipita kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake mrembo na mwana mitindo Hamisa Mobetto, lakini pia pale akatia comment baada ya kutokea kuipenda nguo aliyokuwa amevaa Hamisa Mobetto. Mnamjua Hamisa ana duka la mavazi, na Wema Sepetu akapita hapo akisema naitaka hii hapa nguo mimi hapa, akiweka na maimoji ya makopa kopa kama yote, akimaanisha ye pia anatamani apate nguo kama hiyo. Of course Hamisa Mobetto akamjibu Wema Sepetu akimwambia umeshapata chimama tena na kuletea mbili, na makopa kopa kayajaza kama yote, akimwahidi atamletea nguo mbili kama hizo Chimama. Saizi Wema Sepetu bana anatamba na kujulikana zaidi kwa jina la Chimama, Chimama wake Chibaba ambaye ni Woz. Sasa kutokana na vile ambavyo tulikuwa tunaona vile ambavyo Wema na Hamisa mwanzo walikuwa wakitupiana maneno kwenye mitandao ya kijamii, wengi wao waliamini hili bifu lipo na limeendelea kuwepo, lakini wameweza kuwa prove watu wrong kwa kufanya hiki kitu ambacho wamekifanya, na sio maneno yakawa mengi sana pale kwa comment section, watu wakihoji kuhusiana na hichi kitu. Je, ni kweli hawa walimbwende wako sawa ama wananafikiana kwa social media? Makomenti yakatililika kwa wingi, wengine wakifurahi kuwaona Hamisa Mobetto pamoja na Miss Tanzania 2006 Wema Isaac, mtoto wa mzee Abraham Sepetu, wakiwa na furaha pamoja na pia kwamba hawana bifu, huku wengine pia wakiponda na kusema wananafikiana kwa sababu ni mwendo wa mzungukano zungukano hivi na vitu kama hizo. So mashabiki wakatoa comment wakisema urafiki wao umenuka unafiki, na hizo comment zimejaa unafiki kwa sababu hawa watu wawili wana vitu vingi in common, vitu vinavyowafanya wawe mafahali wawili wasoweza kukaa kwenye zizi moja. Wakati mrembo na mwana mitindo Hamisa Mobetto akivuma sana, alipewa lile jina la Tanzanian Sweetheart na likatolewa kutoka kwake Wema Sepetu akalipewa Hamisa Mobetto, jambo ambalo lilimkera Hamisa Mobetto na akawa akirusha sana madongo. Ukiacha hivyo, watu pia wakampachika jina la Twiga mrembo na mwanamitindo Hamisa Mobetto kutokana na kubarikiwa urefu, mshepu na shingo lake la kuvutia. Of course hili jina pia ijulikane wazi kwamba lilikuwa la Wema Sepetu, so lilikuwa design fulani kama linamchanganya Wema, na akaona kama design fulani Hamisa Mobetto anakwenda kuchukua kila kilicho chake kuanzia jina, femi, mapenzi ya mashabiki. Of course pia kuna mashabiki ambao walijigawa wakatoka timu Wema na kuhamia timu Hamisa, so design fulani wakazidi kumvuruga Wema Sepetu, na hapo ndipo akawa anaonekana kumchukia wazi wazi Hamisa Mobetto. Lakini pia licha ya mara nyingi sana Wema Sepetu kuonyesha chuki yake ya wazi kabisa kwa Hamisa Mobetto, mara zote Hamisa Mobetto ameonekana kumrespect, kumpenda na kumjali sana Wema Sepetu. Kwa sio mara ya kwanza anamvarisha nguo, ameshamvarisha sana, na sometimes Wema Sepetu mwenyewe amekuwa akimtagi hata wanapokutana kwenye maeneo mbalimbali ya kujidai ama sehemu mbalimbali za shughuli yoyote ambayo inawakutanisha, basi Hamisa Mobetto aonekana kufurahia sana na kumpa shout za kutosha Wema Sepetu. So pia kwa upande wa Wema Sepetu imekuwa ikionekana kama vile amekuwa akimchekea usoni tu Hamisa Mobetto, na deep down amekuwa akionekana kumchukia sana kwa sababu anaonekana kama kambebea vitu vingi sana. Lakini pia mnajua Hamisa Mobetto alitoka kimapenzi na Diamond Platnumz, na ijulikane wazi kwamba Diamond Platnumz aliwahi kuwa na Wema Sepetu. So obvious Wema pia bado ana kakinyongo fulani, na of course pia watu wengi wamekuwa wakidai Wema Sepetu ni mtu fulani hivi ambaye hapendi kuzidiwa vitu, ana wivu sana wa maendeleo na anapenda kuwachekia watu husoni, huku pia akiwang'ong'a visogo, lakini pia akiona tu unamzidi maendeleo basi anaanza kukukunjia kinomanoma. Mnakumbuka kwenye sherehe ya uchumba ya kwake Petman wa Kuacha, ambaye Wema mwenyewe amekuwa akikiri kwamba yule ni toto, ni mtoto wake wa kupendwa kabisa, lakini hakuweza kuhudhuria siku hiyo, na vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii vikasikika vikimhusisha Wema Sepetu kutokuwa sawa na Petman wa Kuache, na chanzo kikitajwa ni wivu tu wa kuona kama Petman mambo yake yanamwendea, alafu design fulani kama ya kwake Wema Sepetu yameganda hivi. So hizi skendo zimekuwa zikimpata sana recently Wema Sepetu, na of course lile jambo lake la kupendwa sana, hata kama anafanya jambo baya anasifiwa. This time around design fulani kama limegonga mwamba. Nakumbuka Wema Sepetu alikuwa hata akilia mitandaoni akiongea chochote kile watu wanakichukulia, yani wanampa ule ukishinda mimba wa taifa. Walikuwa akimhurumia sana, lakini recently amekuwa akimtupia maneno mengi sana na ye mwenyewe amekuwa akiyaona haya, so amecharuka kinomanoma na amekuwa akijibu majibu mapigo kwa kuwatukana kinomanoma. Sasa inakwenda kuwaje? Mie kiufupi kwa sasa sijui ambacho kitakwenda kutokea, ila tu na uhakika kabisa endapo litatokea jambo lolote jipya kwa haraka sana nitarejea hapa ili nihakikishe na kujuza hata wewe ambaye umetenga muda wako hapo ulipo kuja hapa kunifuatilia mimi. So ili uwe wa kwanza kujua na kufahamu kila kitu ambacho mimi nitakisogeza hapa, kitu ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtazamaji, so chengine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa hapa. Subscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupawa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika, lakini pia unafahamu kwa uwazi kabisa endapo tu utafanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu lazima tu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina usemi zaidi ya kukuaga. Bye bye.